Wenye wameokoka, mtu anaposimama kugombana na yeye anamwangalianga, alafu anamwambia asante, alafu anaingia kwa nyumba. Mtu anafikiria amemshinda. Haleluya, kumbe hajamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeye amejua ni wapi anafaa kuenda kugombania. Ambia mwenzako, ninajua mahali pa kugombania. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwekwa kwa msalaba, giza likatanda. Neno la Mungu linasema masaa 3 akimenyana na shetani, akimenyana na huyo shetani ambaye alikuwa amechukua mamlaka zote, amejiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Najuanga masaa ya saa hii inakuanga kidogo sana, lakini ningesema historia kutoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mwanzo shetani alikuwa rafiki wa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unasikia tunasemanga kikulacho kinguoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa amejua mbinu zote za Mungu. Haleluya. Alikuwa amejua mbinu zote za Mungu kuanzia chini mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Mungu akakaa chini akafikiria, nitamfanyaje? Haleluya. That's why tunatumia Roho Mtakatifu, yani vitu vilivyojificha. Si vitu ambavyo vinaonekana. Mungu akakaa chini akasema, nitafanyaje ili nikomboe watu wangu, sababu mtu huyu anajua siri zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaonanga wakubwa wetu hapa, Vice President akiachana na president anatoa siri zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anazijua. Neno la Mungu nasema ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Isaya, akasema huko mbinguni wakakaa kikao, wakasema ni mtume nani? Yesu akasema niko hapa nitume, ambaye ni Mungu mwenyewe, kukuja kubadilisha katiba. Sema kubadilisha katiba. Haleluya. Kubadilisha katiba ambayo ilikuwa kitambo, kuleta sasa katiba mpya ambayo ni ya sirini. Na ndiposa akatuambia katika Yeremia ya kwamba nimekuja sasa, nitakuwa na deal na mtu individual. That's why unapata babako akiwa mganga, lakini wewe ni mchungaji. Haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ameamua kutumika, lakini mimi nimeamua kutumikia nani? Sababu Yesu alikuja kwa mtu binafsi. Sema kwa mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walipoketi chini wakasema tufanye nini? Wakaandika. Yesu akasema wacha mnitume mimi. Ndiposa akakuja duniani akafanyika mwana, akafanyika mtu mwenye haeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Ili kubadilisha katiba yangu mimi na wewe, sababu katiba hiyo ilikuwa imeandikwa, mimi hata Rose singesimama kwa madhabahu haya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nimehesabiwa nini? Kifo. Ili hiyo katiba ibadilishwe, ili mimi nipate msamaha, ili mimi nipate ufalme wa mbinguni, kwa sababu Mungu ni upendo na Mungu alikuwa ametupenda, lakini adui amejua siri zote. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nasema ndiposa akakuja akafanyika mwana duniani, akajipa jina Emanueli. Haleluya. Akakula pamoja na sisi, akaishi pamoja na sisi. Sasa wakati wa kubadilisha katiba ni wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo neno la Mungu nasema ya kwamba alipowekwa msalabani, giza likatanda, sababu vita imeanza ya kurarua ile katiba ilikuwa ya kitambo, kuweka katiba mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na kumnyang'anya ufunguo zote ambazo alikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu anasema ya kwamba akaenda kuzimu, ndiposa akabadilisha katiba, akatoka huko kama yeye ni mshindi, kama amebeba vifunguo juu, kama katiba imebadilishwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa hawakuwa wanajua kenye kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo walikuwa hawajui nini inaendelea. Biblia inasema ya kwamba wakachukua jiwe wakaweka mpaka muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Sema katika jina la Yesu, popote ambapo waliandika jina langu, popote ambapo waliweka uchawi na wakaweka mpaka muhuri, wakasema sitoki.
Yesu asifiwe. Wakaweka mpaka muhuri. Hiyo muhuri ilinifurahisha sana. Wakasema sasa tuweke mpaka muhuri sababu huyu mpuzi alisema. Bwana Yesu asifiwe.